Habari zako binafsi mtazamaji wa Mike360, leo nanipata kwa uzuri kabisa kutokea hapa Doreen Magari Standard, na lengo ambalo limeweza kutuleta hapa ni kuja kuzungumza na mwanadada shupavu. Kwa upande wangu mimi namuita mastermind, ambaye ameiona fursa katika biashara ya kuuza magari, na kama wewe ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii, amekuwa akifanya vizuri sana katika upande huo. Kiasi ambacho Mike360 tukaona hata ni bora tuweze kusogea mpaka hapa Doreen Magari Standard tuweze kupiga naye story moja mbili tatu. Ilikuwaje mpaka akaona fursa katika biashara ya magari, sehemu ambayo tumeona wanaume tu sana sana ndio wanafanya, lakini changamoto gani anakutana nazo na kuna elimu utakwenda kuipata hapo. Mimi naitwa THIGO Tiago Teknenga, nyuma ya kamera yuko Max Baraka. Karibu sana Doreen.
Eh, poa.
Mambo Dorini au Dorin?
Dorini.
Doreen.
Eh, Dorini.
Unaendeleaje na hali bwana?
Salama, namshukuru Mungu.
Hongera, lakini pia nimefurahi kufika mpaka hapa.
Asante.
Ndugu yangu, ni hatua kubwa umeipiga.
Kwa nini? Kwa nini?
Unajua mara nyingi sana tumezoea kuona wanaume ndo wanadili sana sana katika kuuza magari, lakini wewe hapo tena binti bado mdogo kabisa, damu changa, umeona? Unaifurahia sana biashara unaifanya.
Ah, niseme kwamba namshukuru Mungu. Kikubwa Mungu tu.
Tungependa kufahamu kwanza ilikuwaje mwanzoni mpaka ukaamua kuingia kwenye biashara ya kuuza magari kwa hapa Dar es Salaam?
Maisha magumu. Maisha magumu. Eh.
Na ilikuwa mwaka gani? Una muda gani mpaka sasa katika hii biashara?
Na mwaka, mwaka.
Mwaka?
Eh, mwaka. Mwaka jamani, ni mwaka eh.
Unajua kwa sababu gani nimeshangaa mwaka? Kwa sababu mtandaoni, lakini pia hata mitaani tunapopita, Doreen una jina kubwa sana. Tumewezaje kulijenga hili jina la Doreen Magari Standard ndani ya muda mfupi tu?
Juhudi na watu. Eh, juhudi tu na watu pia. Na Mungu pia, sijui. Na Mungu pia eh.
Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo sana katika biashara ya kuuza magari?
Changamoto ziko, siwezi kusema nyingi sana. Tofauti tofauti tu. Unajua hii kazi, unajua watu wengi sana wanaamini kwamba wavulana ndo wanaweza eh. Na pia hata ukiangalia pia kwenye naweza nikasema hata nje huko wanaume ndo wana, lakini mpaka mtu umwaminishe kwamba msichana anaweza, sio tu msichana, binti kama mimi anaweza, inakuwa changamoto kidogo. Lazima apitie kwanza, ni kweli huyu anaweza? Ehe, mfano labda mfano mtu wa mkoani atake gari kwa Doreen Magari, lazima apitie kwanza kwa umakini, huyu binti anaweza kweli? Kwa hiyo ni changamoto tu chache chache ambazo napitia, sio sana, ambazo zinasovika tu, namshukuru Mungu.
Una miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Miaka mingapi? Eh, jamani.
Sasa umesema damu changa.
Mchanga, nyewe wenyewe mnajua.
20 na pale.
23.
Miaka 23.
Ndio. 23 jamani, mnisupport 23, binti dogo sana.
Nilipata nafasi ya kuzungumza na watu wako wa karibu kabla sijakufikia, na niliambiwa kwamba ulikuwepo, umemaliza masomo yako ya chuo na hukusomea masuala mazima haya biashara kabisa, na ulisomea pale UDOM, ilikuwa Dodoma. Hebu tuelezee kidogo ilikuwaje mbilinge mbilinge zile za mpaka tumesoma mambo mengine mpaka sasa hivi tumejikuta tupo katika kuuza magari.
Eh, nimemaliza chuo UDOM 2024. Nilianza pale 2022 pale. Baada ya hapo piga piga mpaka 24 nikamaliza. Si unajua tena mambo ya mtaani eh. Unarudi, nilikuwa nasoma Environmental Disaster Management UDOM pale. Eh, baada ya kumaliza unaingia mtaani. Nakumbuka nilipataga kazi, mambo yakaenda, tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikapiga piga mishe za Ilala sana pale sana.
Ilala Boma.
Ilala Boma, masuala ya mashuka. Jamani shuka, shuka mbili foronya nne, elfu kumi na ngapi? Hivyo baada hapo nikakaa muda kidogo kama mwezi. Niseme tu dada yangu alinivuta kwenye hii. Dada yangu anauza pia naye magari, alinivuta. Basi ndio hivyo mpaka sasa hivi naitwa Doreen Magari. Eh, wengine wananiita binti wa keshi mkopo na kidogo kidogo.
Kwa nini mkeshi mkopo kidogo kidogo?
Unajua kuna watu wanatamani kumiliki gari ya ndoto zao eh, lakini Wanakuwa na bajeti ndogo ila wanatamani kumiliki gari. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisitoe masuala ya mkopo kidogo kidogo ambayo itamwezesha Mtanzania mwenzangu kumiliki gari ya ndoto yake bila stress yoyote. Pindi ambapo atakachukua mkopo basi atachukua gari huku akiendelea kulipa malipo yake. Alafu malipo ni miezi 3, miezi 6, mwaka. Hata wewe huwezi kuchukua gari kwa mkopo kwa Doreen Magari kweli? Au unawekeza kupitia mimi kwa kidogo kidogo. Una 10,000 mimi napokea, mimi ndo kibubu chako, mimi ndo mkoba wako jamani. Mambo kama hayo inamwezesha hata Mtanzania alikuwa huko alikuwa na ndoto ya kumiliki gari, namsaidia basi kumiliki gari ya ndoto yake kwa either kwa mkopo, kwa kidogo kidogo, sio tu kwa cash.
Kwa mkopo na kuna limitation ya magari kwamba kuna gari fulani huwezi kulichukua kwa mkopo.
Hapana, yani gari used, gari mpya mimi natoa kwa mkopo na kidogo kidogo. Hata kama unataka gari ya milioni 30, gari ya milioni 100, kazi kwako. Kweli.
Hivi na swali la kizushi kwa sasa hivi Dar es Salaam, kati ya wanaume na wanawake ni wapi ambao wanaongoza kumiliki magari?
Kumiliki magari wanawake jamani. Wanaume sasa hivi ukikuta huko anamiliki gari ni dalali. Natania bana. Amna wanawake bwana, wanawake. Wana nyinyi ndio mnatununulia magari jamani.
Na kwa hiyo magari mengi yanatoka kwa ajili ya kununuliwa.
Na nani tena?
Sema wanawake wengi wanamiliki magari kwa sababu ya kununuliwa.
Amna, wananunua wenyewe pia.
Kuna kitu ambacho kinazungumzwa sana kwenye swala zima la biashara ya magari, uaminifu. Uaminifu ndio kitu ambacho kinawakwamisha sana watu. Mtu yuko Moshi anatamani kununua gari Dar es Salaam, lakini uaminifu kidogo inakuwa ni issue ngumu. Wewe uliwezaje kuitengeneza hii kitu uaminifu katika biashara yako?
Yaani niseme tu ni uaminifu, yani hivyo utazunguka, lakini uaminifu unamhakikishia kwamba tajiri alikuwa mkoani, tajiri alikuwa nchi za nje. Mimi siuzi tu gari mkoani na sitoi kwa cash mkopo kidogo kidogo mkoani, hata nchi za nje pia nafanya hiyo kazi ndio.
Kama nchi gani?
Saudi, kuna mteja wangu wa South Africa pale ana kidogo kidogo analipia. Kuna mmoja yuko Zambia. Kuna video moja ukiangalia hivi kwenye akaunti yangu, kuna mmoja yuko Zambia. Sio yuko, yani alikuwa Zambia akataka gari akaja hapa. Yuko Subaru Impreza. Watu navuka mipaka jamani, mtu support ni watu wa nje huko.
Hivi siku ya kwanza unauza gari nje ya nchi ulijisikiaje? Ilikuwa gari gani na nchi gani? Sababu nje ya nchi unajua sio poa, ni maendeleo.
Ilikuwa nini Saudi Arabia? Ndio. Ilikuwa kwanza naangalia hivi, naweza nikakuhakikishia kwenye simu, ni kweli.
Ili kwa faida pia wengine.
Kwa wengine au nikuonyeshe?
Kwa wengine. Nionyeshe. Doreen Magari tumeuza gari hadi Saudi Arabia.
Ni kweli alikuwa anataka kwa kidogo. Unajua mimi ni binti ambaye niko kwenye tasnia ya magari bado naweza nimeiva kwa kiasi chake, si ndio? Sasa unajua ukiona Saudi Arabia mtu unaona huyu anataka gari kweli huyu, lakini kweli ni Mtanzania tu, so eti ni nini, ni Mtanzania tu mwenzangu alikuwa anaulizia, alikuwa anataka gari, ilikuwa ni Mazda CX-5. Ngoja sema messages zipo nyingi sana, nitakuonyesha.
Hamna shida.
Nani hivyo. Baada ya hapo akaniambia dada nataka gari nini, nikamwambia sawa hamna shida. Nataka nianze kulipia kwa kidogo kidogo, nikamwambia hamna shida inawezekana. Analipa sasa hivi, nitakuonyesha. Ngoja tukimaliza hapa nitakuonyesha.
Mazda CX-5.
Chess sasa alikuwa anataka. Au unataka kujua ni bei gani? Milioni 35.
Bei pia. Sema sasa kwa kule ameconvert, si ndio? Au alikuwa analipia kwa dola.
Alikuwa analipia kwa dola yetu. Tunapokea pia kwa dola. Hata kama una dola zako wewe leta tu. Exchange.
Soko la nani la magari linaonekana ni soko ambalo kwa sisi tunalitazama kwa nje tunaona pale kuna hela pale. Kuna hela tunaiona hivyo. Lakini kwa mtu sasa kutamani kuingia anakuwa kama vile anaona kuna ugumu. Ni vitu gani ambavyo wewe ulivizingatia wakati unaingia katika biashara ya magari? Ili sasa mtu mwingine ambaye anatamani aingie unamshauri kwanza avizingatie.
Asali sana tu jamani. Azingatie uchapakazi. Ni uchapakazi tu jamani, niseme hivyo na kusali sana.
Basi uchapa kazi kusali sana.
Sali sana.
Issue za return waga una deal nazo vipi?
Return, mfano mtu akichukua gari akakuta kuna changamoto.
Sasa kwa hizi used unajua hizi.
Aha, yani mimi niseme kwamba mpaka gari ikiwa showroom, ipo showroom inamaanisha ni gari ambayo haina changamoto yoyote. Tunazingatia kwamba gari ambayo mteja akija hapa akataka gari, tunahakikisha kwamba gari inakuwa na ubora wa hali ya juu. Issue za return labda huko Akaharibu mwenyewe. Ila pia naweza nikasema kwamba changamoto zipo. Gari used ni gari ambazo zishatumika kidogo, sio sana. Lakini hizo changamoto tunazisolve vipi? So mteja anakuja hapa anakuta engine mbovu, jamani, gari inarudi nyuma, haiendi mbele. Sasa hapo sasa uharibifu wa kazi. Mara chache sana. So kuchukua eti dada, nimefika hapa Kigoma, gari yako hivi. Amna, so mara nyingi amna, amna, amna. Amna.
Nataka sasa, kwa sababu najua, kwa sababu unauza magari, magari unayafahamu vizuri sana. Hivi kwa kipindi hiki ni magari gani ambayo sana sana yanatoka sana?
Mazda Verisa, Subaru Forester, yani kwa herufi kubwa Subaru Forester, Mazda Verisa, soko la ST sasa hivi kidogo
Soko la ST limeanza kupungua kumbe.
kidogo, mtu anaona bora nichukue Mazda Verisa. Kwa sababu gani? IST namba D naweza nikasema labda tuchukulie IST namba D milioni 12,800,000, si ndio? Utanielewa. Alafu Mazda Verisa namba D ni milioni 10,800,000. Wewe unachukua ipi?
Swali gumu hapo.
Kwa watu wana IST na Mazda, ngoja tu nichukue Mazda. Sasa hivi Mazda Verisa ni gari ambazo sasa hivi kidogo zinavunja rekodi, zinaondoka mbio.
Na unadhani ubora wake uko wapi sana sana kwa sasa hivi?
Bora hazitumii mafuta mengi. Hazitumii mafuta mengi, alafu ina space kubwa kwenye ndani familia. Alafu pia uzuri hata watu wa Bolt sasa hivi wananiulizaga sana, Mazda Verisa nataka kwa ajili ya Bolt, inafaa dada? Inafaa. Haya, mimi sitaki ST sasa hivi nataka Mazda, nilikuwa nayo ST. Sasa hivi nataka Mazda Verisa. Haya hivyo. Na spare zake zipo jamani. Kumbuke spare zipo.
Na kumbe pia ni kitu cha kuzingatia pia mtu wakati anataka kununua gari.
Spare.
Sema zipo kwamba kuna magari mengine au
Maana watu wanasemaga magari, baadhi ya magari mtu unajua kuna baadhi ya watu wanakuwa na ndoto ya kumiliki gari fulani. Mfano tuchukulie mfano acha kwenye spare au tuchukue tu kwenye spare. Tuchukulie hizi Mazda hizi 665 sijui mtu anakuwa na ndoto ya kumiliki, lakini mtu anashangaa, mtu anasema hey, usichukue hii hapa, spare zake adimu, au hizi Nissan spare zake adimu, kumbe ni mambo ya uongo kabisa. Au labda naweza nikasema Dualis zinawaka moto, kumbe ni service mtu hajazingatia.
hapo kwenye moto hapo mwenyewe ni miongoni mwa mtu ambaye niliaminigi sana. Hawa Nissan Dualis zile ni viberiti wanaiti. Kitu gani ambacho kinasababisha mpaka gari kuwaka moto yani?
Mi nahisi kwamba ni service bwana, gari ni service, na pia umakini wa fundi ambaye unampelekea. Vifundi vya niseme mafundi jamani, mafundi ambao hawana utaalamu wa hizi Nissan. Unajua Tanzania tuna mafundi wengi wa Toyota kama unajua. Kwa hiyo mi nahisi unatakiwa uwe na, ukichukua hiyo Dualis Mazda 65, kuwa na mtaalamu wako wa fundi ambaye ana uelewa wa gari na changamoto fulani fulani, anatakiwa ifanye hivi na hivi na hivi.
Kwa ile tunavyosema kwamba ST zinawaka moto Nissan ni sio kweli.
Mwambie tu kama inawaka moto kwa Doreen Magari kuna fire extinguisher nimpe.
Hujawahi kuuza gari ambayo mteja akwambia waka bwana?
Mna jamani, hamna, wenyewe mnajua hamna kabisa. Niseme uongo, hamna ndio.
Ni kitu gani ambacho unajivunia ama ni mafanikio gani ambayo sasa hivi Doreen umeyapata kwa kuuza magari?
Mafanikio yapo lakini siri jamani.
Mafanikio ni si. Lakini tunaweza tukazungumza katika engo ya kuwa inspire wengine.
Mafanikio yapo. Mafanikio sikupata wateja wengi sana.
Ndio hilo tulikuwa nalitaka hilo.
Wateja wengi sana, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa kuwa watu hawajaniacha nyuma sana, wamenishika mkono na wameniamini, kwa sababu ukiangalia hata hapa Tanzania mabinti kama sisi, kuna mabinti mangapi ambao wanauza magari? Wewe unajua mabinti ambao wanauza magari rika langu mimi wangapi? Wachache sana sana. Alafu uaminifu nao ni kitu cha msingi sana, mpaka mtu akuamini, huyu dada huyu anauza gari kweli huyu. Mimi tu hivi unaweza nikwambia nauza gari. Naona tu hivyo. Namshukuru Mungu.
Unajua kuna kitu kinaitwa trending. Sijajua kwa upande wa magari sana, lakini kwenye simu utakuta hichi ni kipindi cha iPhone 17, labda iPhone 11 zishashuka thamani. Nyie vipi sasa katika upande wenu wa biashara ya magari inawaathiri vipi? Kuona labda kuna kipindi unajua kila mtu anataka anunue Range, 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 Range tu. Hiyo una deal nayo vipi katika soko lako la biashara? Au haiathiri biashara?
Niseme haiathiri, haijawahi kunitokea bwana. No, Kwa mfano labda huwa tunawashaurigi wateja kwamba mfano tuchukulie hivi, soko la ST limeshuka, si ndio? Limekuja Mazda. Tunawashaurigi wateja, bwana sikia, hii ni ST ina cc 1290. Hapa tupo na Lumion ina cc 1490, si ndio? Ulaji wake mafuta ni mdogo. Kwa hiyo unaweza kama ikawa kama ni option kwamba kama ulikosa ST basi unaweza ukachukua nini? Ukachukua hii hapo Rumion. Mfano labda naweza nikasema nitolee mfano kama ulikuwa unatafuta labda gari ya familia, afu utanielewa gari ya familia Wish, si ndio? Wish hamna sasa. Unaweza ukachukua Noah, pia ni gari ya familia, gari ya biashara. Kwa hiyo kuna mteja ambaye alikuwa na ndoto ya kumiliki Wish, lakini mfano labda soko mfano au labda bajeti yake ni ndogo, si ndio? Unaweza tu kumvuta, bwana, hebu chukua hii hapa. Hii pia hivi. Unataka gari ya Bolt, bajeti yako ni milioni ngapi tuseme milioni 7,800,000, si ndio? Lakini ulikuwa unataka ST ya milioni 8,800,000. Naweza kwambia kwa kuwa una 7 8, hebu njoo kwenye Vitz Old yenye pistoni 4, chukua hapa. Kwa hiyo tunavuta hivi, yani unambadilisha mteja.
Katika masoko kushuka kupanda, nyie nafasi yenu ipo katika ushawishi na ushauri kwa mteja.
Ndio, tutafanyaje sasa?
Lakini kuna ile video clip yako moja ilitrend ile, utanikumbusha, uliuza gari kwa shilingi ngapi ile?
Milioni 3 na laki 7.
Unajua baada ya kusema kwamba hii gari inaitoka kwa milioni 3,700,000, comments za watu wengi zilikuwa ni kwa
Nyingi sana, nyingi.
wengine afu walikuwa kama vile wana wasiwasi.
Wengine wanasema mbona kuna watu walikuwa wanaona 4 7, wewe 3 7. Ila niseme nashukuru Mungu iliniletea positive impact sana. Ila kuna wengine jamani walikuwa wanasema dada, nina iPhone 13 hapa.
iPhone 13.
Nikupe unipe gari hapa chapu nibadilishe. Kweli. Ila iliniletea positive impact, namshukuru Mungu yani sana sana sana.
Lakini wewe unapokuwa unapokea mteja huyo anakuambia bwana Doreen, na gari yangu hapa milioni 3 iondoke. Wewe ushtuki, milioni 3.
Hamna, mafundi wapo ofisini.
Oh.
Mafundi wapo ofisini wanakagua. Kuna ile mtu unajua mtu mpaka anatoa gari yake unaona gari hii nzuri. Kwanza unamuuliza milioni 3 kweli? Na wewe lazima upagawe kidogo. Kwa hiyo lazima mafundi wafanye kazi zao. Kama engine gearbox kwa vizuri, mambo mengine mengine ya kurekebisha, unarekebisha na muuzia mteja.
Wako ilikuwa yani ilikuwa gari gani ile?
Mark X.
Ilikuwa plate number?
Namba D.
Hapa alichukua mchizi fulani. Katika nani ubora wa magari sasa hivi, kama ukipewa nafasi ya kumshauri mtu ambaye labda yuko yeye peke yake tu, binti, ni uchaguzi wa gari gani ambalo ungetamani kumshawishi anunue, favorite kwako yani?
Toyota Rumion. Hiyo Dualis jamani, Dualis nzuri sana. Wadada wengi wanapenda sasa hivi Toyota Rumion, Nissan Dualis, hata Subaru Forester naona sasa hivi uko mbioni. Unajua Subaru Forester ni gari ambazo tushajua kwamba ni wa baba, wa kaka wanapenda Crown, BMW. Ila naona sasa hivi wadada na Subaru Forester, sijajua kwa nini.
Umegusa kwa Crown. Crown hapo zipo nyingi
Yani hizo hazishuki jamani, soko lake yani liko moto. Gari pendwa nahisi. Gari pendwa kwa sasa hivi ndio.
sasa hivi.
Sio sasa hivi, yani ni gari pendwa yani kwa vijana.
Nimefurahi sana Doreen, lakini miongoni mwa kitu ambacho nitaka tuzungumzie kwa upande wako wewe binafsi, hivi malengo yako, na kwa sababu naamini kila mtu anapokuwa anafanya kitu katika biashara kuna malengo, ni kitu gani ambacho unatamani sana unakiona kinatokea katika career yako ya kuuza magari?
Mimi na malengo mengi. Kwanza, lengo la kwanza naweza nikasema labda unaweza ukacheka, lakini mimi natamani. Sawa, ni binti ambaye mdogo napambana, lakini natamani sana. Hapo ndo naambiwa hapo labda nimelala nastukizia. Papa Doreen, una ndoto gani? Natamani hata tukipita barabarani au nikipita barabarani basi nione hata magari yanasoma namba D, namba E, namba C, sawa iwe kwa mbali lakini msafara uwe namba D, namba E. Na tunaweza namba B, namba A. Sio kwamba ni magari mabaya, mazuri, lakini naweza nikasema kwamba gari ipite sawa namba B, je, imetunzwa? Lakini sio mpaka jamani, Corolla namba C haitakiwi. Yani ipite namba B, je, imetunzwa? Unajua kama kuna juzi kati nilipita sehemu Sinza, nilikuwa nimepita tu nimesimama, Nikakuta ilikuwa ni Brevis namba B imepita. Mimi tu mwenyewe nimetetemeka, he, hii ni namba B kweli au? Yaani gari imetunzwa, yani kama chest, kumbe namba B. Matunzo tu. Kwa hiyo mimi naona ni hivyo. Ya pili pia, mbona kansa, umesema nini?
Malengo yako kitu gani unatamani?
Malengo. Natamani malengo kupata support ya watu walioendelea wakubwa wakubwa. Najua kwenu. Natamani unajua kuna ile wanasema kwamba kuna bingwa wa kiume. Sasa na mimi natamani siku na mimi niitwe bingwa wa kike. Bingwa wa kiume nafasi yake, bingwa wa kike nafasi yake. Kama Diamond na Zuchu. Basi niseme hivyo basi. Natamani sana sana sana.
Katika upande wa utunzaji wa magari hapo, hivi gari mtu anapaswa kukaa nalo muda gani mpaka abadilishe anunue gari jingine?
Maamuzi yake. Ila tu ni services zinatakiwa zizingatiwe, labda niseme kwa hivyo. Gari mna mtu anakaa kama kuna ule msemo unasema kwamba alinunua babu mpaka mjukuu RAV4. Zipo ila tu ni matunzo, service, labda tu service zizingatiwe. Basi unaweza kuwa na gari yako mtu tangia mdogo mpaka unakuwa unamwona babu yako gari ile ile tu, lakini imetunzwa, ni matunzo tu. Mimi naweza nikasema kitu kama hicho.
Kwa sababu nitaka hivyo ili tuendane sana ile filosofia yako ya kwamba ikifika time uone tu D, E, B na C na hizi sio.
Ndio matunzo jamani, jamani nyie. Ila pia bwana, unajua hakuna raha Tanzania, at least magari ya Pangani kuna heshima fulani hivi. Natamani sana. Ndo tunatamani kwa njia gani ya kuwashawishi wateja sasa. Bwana, ulikuwa una namba B, njoo kwenye namba C, namba D, namba E. Maana sisi tu hatukopeshi wala kidogo kidogo. Pia tuna kwa mfano kama una gari yako, unakuja kwangu unavunja, wazee wanasema kuvunja, njoo vunja ya ku exchange ku top up. Una labda ST nyumbani namba C, njoo kwangu nikupe labda namba D, unaongeza pesa kidogo, unachukua gari.
Kuhusiana na upande wa service, inashauriwa ama kiutaratibu inatakiwa kila baada ya muda gani gari ifanyiwe service?
Gari ifanyiwe service kutokana na kilomita. Inaangaliwa kwa kilomita. Gari imetembea kilomita ngapi, kwa muda gani unafanyia service. Kwa wewe mwenyewe utakavyoamua wewe, kwa mwezi, kwa kichwa kigumu ufanye miezi 5, gari lipuke, kazi kwako.
Kumbe unaangalia kilomita.
Watu wanaangaliaga kilomita.
Na
Ila wengine watu wenye umakini na magari yao wanapenda. Wanajua wenyewe wanafanyaje.
kuna range labda ya kilomita, labda ikifika kilomita fulani umetembea ndani ya mwezi umezidi hizo kilomita, hapo utakuwa na force gari itembee, lakini ulibidi uipeleke service.
Lazima, maana kuna kuua engine, utaua engine, gearbox. Magari mengi wanaletewaga. Oh, dada jamani, gari yangu hii hapa engine imeshakufa, inakuwaje? Tunaiuza, ndo yale yanatokea matokeo. Gari umenunua milioni 10, engine gearbox imeshakufa, tunauza 5, 6. Hasara. Kwa ndio maana tunasema service ni muhimu sana sana sana.
Na kwa kumbe vitu muhimu kama hivyo vinafanya gari ishuke thamani wakati ukitaka kuiuza.
Sasa hapo kwa mfano wewe mimi nakupa gari engine mbovu, unafanyaje hapo? Mtihani kweli. Umakini tu. Gari ni umakini.
Miongoni mwa kitu ambacho nimeambiwa kwa Doreen Magari, kuja kununua gari na elimu pia unapata.
Ndo kauli ni ile ile, magari bora, huduma bora.
Kuna kitu chochote cha kumalizia kuzungumza na wateja wako Doreen Magari ambao walikuwa nawe since day one?
Mimi niseme kwamba asanteni sana kwa kunishika mkono, watu wangu wa mkoani mnanisapoti, yaani mmeniamini kwa kiasi kikubwa kwa sababu mimi bado binti mdogo na malengo mengi. Mmenishika mkono, jamani mnishike mkono. Ui. Maisha bado yanaendelea, kwa hiyo msiache kunishika mkono. Mimi nahakikisha kwamba lazima mtapata magari bora na huduma bora kwa cash, kwa mkopo kidogo kidogo. Kwa used mpya mimi natoa. Usiogope ukaona kwamba mwenzako amemiliki IST, Mazda Verisa, Subaru Forester. Jamani mimi nitaweza, uwezekano upo. Uwezekano upo. Uzuri tunatoa huduma kwa cash, kwa mkopo. Kwa hiyo kazi ni kwako tajiri yangu.
Na kumiliki gari washindwe wao tu mwaka huu.
Kweli jamani, mwaka huu ushindwe. Mtanikosea sana, mtanikosea.